Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia tu ikiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, usihofu kabisa, nitapitia maoni yako, niambie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia comment yako. Bana, unafahamu kuelekea dabi ya Kariakoo yalikuwa yakiweza kuzungumzwa mambo mengi sana. Siku zilikuwa kama bado vile zinachelewa, lakini hatimaye siku imeweza kukamilika kabisa, na siku ya leo kile kipute ambacho kilichoweza kuahirishwa siku ya Mei 8 pale kwa Mkapa, watu wakaweza kukimbia, watu wakaweza kuondosha timu yao wakiondoka kwa kasi ya 4G na basi lao. Sasa ile siku imeweza kuwadia. Ligi Kuu Tanzania Bara itaenda kuamuliwa leo kati ya Simba na Yanga. Hii inazungumzia dabi ya Kariakoo ikiwakutanisha vigogo wakubwa barani Afrika ambao leo wanaenda kumenyana majira ya saa 11 kuhakikisha kila mmoja anaweza kupata pointi 3, na ndiyo maana kila kocha amekuwa akiweza kufanya namna yoyote ili kuweza kuhakikisha timu yake inaweza kupata ushindi. Ukizungumzia kwa upande wa mnyama Simba, yeye unafahamu kikosi chake kilivyo bora toka alipoweza kufungwa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs kule Afrika ya Kusini. Toka hapo hajafungwa na timu yoyote mpaka kwenye ligi kuu Tanzania bara amekuwa akiweza kupata ushindi. Kwake yeye inakuwa ni furaha kwa sababu anaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania akiwa na alama 73. Sasa kuelekea mchezo huu wa leo, mimi nimekusogezea kikosi ambacho kinachoanza mchezo huu wa leo ambao unaenda kupigwa majira ya saa 11 kama nilivyokuambia, huku mwalimu Didier Gomes Da Rosa akiwapa matumaini mashabiki wa klabu ya Simba na viongozi kwamba mchezo huu wa leo ni fainali, lakini fainali ambayo anatambua kabisa leo anaenda kushinda kwa sababu mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa kombe la FA na aliweza kushinda pale bao 1-0 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao walisema kwamba ulikuwa ni mchezo mgumu, lakini hatimaye akaweza kufanikisha kuweza kupata ushindi kupitia kwa wachezaji wake mahiri, akiweza kumtaja mtu kama Bernard Morrison. Sasa leo Bernard Morrison sijajua kama atatokea kwenye kikosi hichi, ila ungana nami mwanzo mpaka mwisho kuweza kutizama kikosi hichi cha Didier Gomes Da Rosa. Huenda utamuona mzee wa Kukela akikutana na ndugu zake ambao kila siku akimpigia kelele ya kuweza kurudi nyumbani, rudi nyumbani kijana, lakini amekuwa akiweza kugomea kwa sababu ya yale mazuri kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Bana, kwa kuanza golini kwa haraka haraka tuko na Aishi Salum Manula, Air Manula, Tanzania 1 napenda kumuita hivyo, moja kati ya magolikipa wazuri kabisa ambao wanafukuziwa na vilabu vikubwa barani Afrika. Unafahamu ubora wa Aishi Salum Manula, namna tu ambavyo anasafiri inapopigwa mipira ile ya kwenda juu huwa anaenda nayo, na sifa ya Yanga wamezoea kupiga mipira ya juu, unafahamu mtu kama Saido huwa ndo kazi zake. Sasa Air Manula leo ameweza kufundishwa na mwalimu Didier Gomes Da Rosa kupitia makocha wa makipa kwamba shughuli ni kwenda kulinda lango tu na kutuliza makeke yote kuhakikisha leo mnyama Simba anaweza kuibuka na pointi 3. Huku beki namba 2 amesimama Shomari Kapombe. Show me the way, atakuonesha namna ambavyo na show inavyoweza kupigwa pale kwa Mkapa. Beki namba 2 unafahamu ni kisiki kabisa, Shomari Kapombe akiwa na uwezo mkubwa wa kuweza kukaba na kuweza kupandisha mashambulizi, na ndio sifa yake ambayo imeweza kuwafanya watu wote ambao wanakuja ndani ya Wekundu wa Msimbazi kwenye safu ya mabeki wanakuwa wanaweza kupigwa benchi na Shomari Kapombe kwa sababu ya namna tu ambavyo amekuwa akiweza kuisaidia klabu yake kujilinda hususan kwenye michezo ambayo inakuwa inahitaji pointi muhimu kama huu wa leo.
Huku beki namba 3 amesimama Hussein Shabalala Zimbwe Junior, unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana wazuri kabisa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Pia sifa yake ni kupandisha mashambulizi na kuweza kutuliza ile kasi ya mchezo ambao wanakuwa nayo, na Didier Gomes da Rosa alichomuagiza ni kwenda kutokumruhusu Tuisila Kisinda kuweza kukimbia kwa sababu wanakutana upande mmoja. Huku beki namba 4 amesimama mwa Ivory Coast, hapa napenda kumuitaga ndugu yake na Arturo Vidal. Unafahamu tu namna ambavyo wanafanana kimuonekano. Hapa nazungumzia Pascal Serge Wawa. Pia ni miongoni mwa walimu wamesema kwamba leo lazima aweze kutokea kwa sababu ya experience na ukubwa wa mechi hii na namna ambavyo unafahamu kwamba kikosi cha Simba tayari kimeshajengeka kwamba unaweza kumtizama Pascal Wawa akiungana na kina Hussein Shabalala na Kapombe, kuna kuwepo na combination nzuri. Huku beki namba 5 akisimama mtu mzima mwenyewe akiweza kuiongoza safu ya ushambuliaji, nazungumzia Joash Onyango. Wapinzani wanapenda kumuita babu, lakini yeye anasema kwamba mimi ni chuma kabali yao, ngoma nzito kabisa kutoka Kenya, nikihakikisha timu yangu leo inapata ushindi. Hiyo ni kauli ya Joash Onyango, lakini Didier Gomes da Rosa amesema kwamba makeke yote watulize Young African tupate pointi 3. Huku namba 6 amesimama mkata umeme injinia mwenyewe, nazungumzia Tadeo Lwanga. Unafahamu ubora wake, shughuli yake ndugu yangu, sio pevu kabisa leo. Utaweza kushuhudia makubwa kabisa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akisimama kukata umeme wa Young Africans. Sijui taa zitawaka. Huku namba 7 anasimama leo, hapa nazungumzia Clatous Tupo Chama, mwamba wa Lusaka. Unafahamu namna tu ambavyo moja kati ya vijana ambao wanafukuziwa na vilabu vikubwa pia, lakini Mo Dewji amesema kwamba tulia, tuweze kukupa dau kubwa. Unaona kwamba ubora wake bado Simba unauhitaji, namna tu ambavyo ataweza kusogeza mashambulizi na namna tu ambavyo atakwenda kuichachafa safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga, utaweza kushuhudia makubwa. Huku namba 8 atasimama Mzamiru Yassin, unafahamu moja kati ya mtu ambaye anapiga pasi mujarab. Leo utaweza kushuhudia makubwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu Mzamiru Yassin yuko fiti kabisa kuweza kukabiliana na Young African. Huku kwa upande wa namba 9 amesimama John Raphael Bocco, mfungaji wa muda wote ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu toka alipoweza kutoka na majeraha, gari limewaka moto. Kila mechi lazima aweze kutupia kasoro ile ya ndugu zao Azam FC alikotoka, alishindwa sio kufunga kwa nini. Ila leo aliweza kuahidi Young African kwamba atawapachika bao. Huku namba 10 atasimama Larry Bwalya. Unafahamu Larry Bwalya ubora wake anapokuwa kwenye eneo la boxi, jua kwamba ni sehemu hatari kwa yeye kuweza kufunga goli muda wowote. Unafahamu mipira yake ambayo anaipiga, mipira ya engo. Kwa hiyo leo Farouk Shikalo kama kipa wa Yanga, basi shughuli atakuwa nayo. Huku namba 11 amesimama Luis Jose Miquissone Ase. Leo klabu ya Yanga shughuli watakuwa nayo kuweza kukabili mashine kama hizi, mashine kuntu ambazo zinasindikiza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila mmoja anahitaji nafasi hii. Tutegemee kuweza kuona makubwa. Didier Gomes da Rosa nakwambia wako fiti, tutegemee ushindi. Hii ni kauli ya Didier Gomes da Rosa. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande.